Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Kapu la Habari. Mimi ni Hilal Saifu Riyami nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Saadi Sulemani. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Watu wanne watiwa mbaroni kwa tuhuma za kumteka na kumuua mchimbaji wa madini wa dhahabu wa mkoani Geita. Diski mweko flash diski zenye maudhui ya elimu ya afya kutumika kutoa elimu ya afya kwa wananchi wanaofika kupata huduma za matibabu. Katika habari za kimataifa, wanamgambo wa RSF wamewaua raia wapatao 48 katika shambulizi za hivi karibuni kulenga kijiji kimoja katikati mwa Sudan. Na mkapu la habari linaanzia jijini Mwanza. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linawashikilia watu wanne wakidaiwa kuhusika na utekaji na mauaji ya mchimbaji wa madini ya dhahabu Nestori Maseli Inda, miaka 61, mkazi wa Stamiko Katoro, wilaya ya Geita, ambaye mwili wake ulipatikana ukiwa umetupwa katika ziwa Victoria, eneo la Mwalo wa Thale, wilaya ya Ilemela. Zuberi Mgaya anatuarifu zaidi.
Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema mauaji hayo yanadaiwa kuhusishwa na mgogoro wa ardhi kwenye machimbo ya dhahabu Lwamgasa mkoani Geita,
ambapo ilionekana kwamba siku ya tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka huu watu hao watatu wakitumia gari ambayo ni namba T 927 DKW aina ya Subaru Forester walimteka Nestor Marcel Inda huko Katoro na kuondoka naye akiwa chini ya ulinzi hadi jijini Mwanza katika barabara ya Igombe kuelekea Kayenze. Walipofika eneo hilo walimnyonga shingo, na baada ya kubaini kuwa alikuwa amefariki waliamua kuutupa mwili wake katika ziwa Victoria kwa lengo la kuficha tukio hilo la mauaji.
Watuhumiwa waliokamatwa ni Jacob Odhiambo mwenye umri wa miaka 36, mchimbaji wa madini na mpwa wa marehemu Eric Francis Olang mwenye umri wa miaka 37, mfanyabiashara na mkazi wa Kishiri Nyamagana, Abdul Nasir Dinisha mwenye umri wa miaka 29, mfanyabiashara na mkazi wa Nyamhongo Taiwan Ilemela, na Kulolwa Mbusu Muksin mwenye umri wa miaka 46, mganga wa kienyeji mkazi wa Igoma Nyamagana.
Baada ya kufanya tukio hilo la kumtupa ziwani, watuhumiwa hao walikwenda kwa mganga wa kienyeji ambaye anaitwa Kulolwa Mbusu Muksen. Huyu ana umri wa miaka 46, ni mganga wa kienyeji na mkazi wa Igoma wilaya Nyamagana. Walikwenda pale ili waweze kuoshwa dawa za kienyeji ili kukwepa kukamatwa na jeshi la polisi. Hata hivyo, watuhumiwa hao watatu pamoja na mganga wao huyo Kulolwa Mbusu Muksen wote wameweza kukamatwa kuhusiana na tukio hili.
Kamanda Mutafungwa amesema uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa mauaji hayo yalipangwa kwa muda mrefu yakihusishwa na mgogoro wa umiliki wa ardhi katika machimbo ya dhahabu. Aidha, amebainisha kuwa msako wa kuwanasa washirika wengine wa mauaji hayo unaendelea.
Wananchi wa Kisorya wilayani Bunda mkoani Mara na Rugenzi wilayani Ukerewe mkoani Mwanza wamepata ahueni ya usafiri na usafirishaji baada ya kuanza kufanya kazi kwa kivuko cha MV Misungwi kilichohamishwa kutoka eneo la Kigongo Busisi. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Ujio wa kivuko hicho cha MV Misungwi umesaidia kutibu changamoto ya usafiri iliyokuwa ikiwakabili wananchi wa maeneo hayo kutokana na kivuko walichokuwa kikitumia hapo awali kushindwa kukidhi mahitaji.
Kwamba tulikuwa na kivuko ambacho kilikuwa ni kidogo, lakini hichi kivuko kikubwa kimeweza kusaidia hasa usafirishaji wa magari yaliyokuwa yanaweka foleni kubwa. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana, aendelee kutusapoti na pia tuletee kivuko kingine ambacho amekiahidi tunachotarajia kukipata mwezi wa 9 mwaka huu 2025.
Ujio wa kivuko hiki utasaidia kipato kuongezeka kwa wananchi, maana kuna baadhi ya wananchi wanaishi kule na sio wanafanyia shughuli zao Kisorya, kwa maana kwamba wao wanaenda na kurudi. Kwa hiyo pia itakuwa imewarahisishia kazi zao, lakini pia bado kuna mizigo, usafishaji ule wa mizigo kuingia na kutoka. Kwa hiyo pia utasaidia kukuza hali ya uchumi.
Ujio wa kivuko hicho si tu faraja kwa abiria, lakini hata wasafirishaji wa mabasi na wafanyabiashara ambao pia wameishukuru serikali kwa kuboresha miundombinu ya vivuko inayowawezesha kufanya shughuli zao kwa urahisi zaidi.
Kwa ujio wa hii feri mpya, tunashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuliona hili kwa upana zaidi. Kwa hiyo tuna kupitia fursa hiyo wana Kisorya, wamiliki wa makampuni ya usafirishaji, ili tumelipokea kwa mikono miwili kwa mama ametukumbuka.
Zamani palikuwa ni machangamoto ya kivuko, lakini sasa hivi walivyotengeneza hii hapa sehemu ya kuvukia sasa hivi ni salama kabisa. Sasa hivi palikuwa ni sehemu finyu, ilikuwa ni finyu sana hapo kwenye sehemu ya kuingilia hapo, lakini sasa hivi unaona wametengeneza vizuri kidogo, angalau unaingia vizuri tu bila wasiwasi.
Tunashukuru sana serikali yetu kwa kutujali kututengenezea maboresho ya bandari yetu. Mwanzo tulikuwa na changamoto ya barabara na maegesho, lakini kwa sasa tuko vizuri 100%, na tunaomba watuboreshe barabara, hasa barabara ya kuunganisha Kisesa kuja kwenye kivuko chetu cha MV Ilemela upande wa Kayenze, kwa sababu barabara kidogo ina changamoto hiyo.
Mtendaji mkuu wa TEMESA Lazaro Kihalala akikagua maegesho mapya ya vivuko katika eneo la Kisorya wilayani Bunda mkoani Mara na Bukimu wilayani Ilemela, amesema ujenzi wa maegesho hayo ni sehemu ya maandalizi ya ujio wa kivuko kingine kikubwa.
Mbali na hii MV Misungwi ambayo tumeihamisha kutoka pale Kigongo Busisi, kuna kivuko kingine kipya kikubwa kinajengwa maalum kwa ajili ya hapa. Kwa hiyo kwa ufupi, tatizo la usafiri wa hapa limekwisha kabisa, halipo tena, kwa sababu vivuko hivi viwili vikishirikiana, hakuna mtu atachelewa kuvuka hapa wala hakuna gari italala. Mwanzoni unajua magari yalikuwa yanalala hapa, anapiga foleni, anashindwa kuvuka yote kwa siku moja, yanalala, lakini hiyo kero haitokuwepo tena. Lakini pamoja na hayo, bado tukikamilisha hili awamu hii, tutakwenda kujenga majengo ya abiria. Tunaona hatuna jengo maalum hapa la kusubiria abiria kama lile la Kigongo Busisi au la Musoma na maeneo mengine. Tayari hatua za kumpata mkandarasi zimeshafanyika. Tunakamilisha hili la haraka kwanza ili wananchi waendelee kupata huduma, alafu tutajenga jengo zuri la kusubiria abiria. Kwa maisha ya wanakisoria na Rugezi yatakuwa ni tofauti kabisa.
Kwingineko, wananchi wilayani Kakonko mkoani Kigoma wameondokana na changamoto ya kusafiri zaidi ya kilomita 50 kufuata huduma za afya katika hospitali za wilaya jirani baada ya serikali kutumia kiasi cha shilingi bilioni 3 kujenga hospitali katika wilaya hiyo. Taarifa yake Emmanuel Matinde inasimuliwa studio naye Sadi Suleiman.
Hatua hiyo sio tu imeondoa changamoto kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya, bali pia imesaidia kupunguza vifo vilivyotokana na ukosefu wa huduma bora za afya kwa wakazi wa wilaya ya Kakonko, hasa wale wenye kipato duni. Wakizungumza na kituo hiki, baadhi ya wakazi wa wilaya ya Kakonko wamesema kuwa kabla ya kujenga hospitali ya wilaya walikuwa wakipata adha kubwa ya ukosefu wa huduma za afya, hali ambayo iliathiri ustawi wao, hasa wanawake wajawazito, watoto na wazee.
Kwa kweli kwa huduma za sasa hivi tunamshukuru Mungu. Tulikuwa tukienda kule Mganza, unashinda huko tangu asubuhi, unatoka jioni ndio unapewa dawa, lakini sasa hivi tukifika hapa tunaona kama sasa hivi nimeshahudumiwa, naenda nyumbani. Tunamshukuru Mungu sana.
Kabla hospitali hii haijafunguliwa, changamoto tulikuwa tunazipata za kukosa huduma. Tunaenda hospitali ya hapo, hospitali ya Mganza, unakuta tunakosa dawa, tunarudi hivyo na kuandikiwa dawa, uwezo huna. Watoto saa nyingine wanazidiwa sana, watoto wanakufa, sisi wenyewe watu wazima ndio hivyo tena tunazidiwa, mtu anafariki bila hata kupata huduma. Kwa kweli hospitali ilikuwa moja, tulikuwa tunateseka sana.
Akiwa wilayani Kakonko, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya kwanza katika wilaya zote za mkoa wa Kigoma tangu alipoanza kazi kama mkuu wa mkoa, Mkuu wa mkoa wa Kigoma IGP mstaafu Balozi Simon Sirro amesema huduma za afya zitaendelea kuboreshwa katika wilaya hiyo, ikiwa ni pamoja na kutatua changamoto ya upungufu wa madaktari.
Tumekuja pia kuona hospitali ya wilaya ya Kakonko. Kwa kweli waandishi wa habari, ukifika hapa unaona kweli serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa. Wanasema kuona ni kuamini. Hospitali hii ukiiona na sisi ambao tumetembea nchi mbalimbali, haina tofauti na hospitali ambazo unaweza kuziona kwenye nchi ambazo zimeendelea. Vifaa vyote vya msingi vipo. Kwa hiyo kilichobakia tumeambiwa kuna changamoto kidogo ya madaktari ambao tutakwenda kuomba serikalini tuweze kupata madaktari wa kutosha. Lakini majengo yanatosha, bado kukamilisha baadhi ya asilimia kidogo.
Jijini Dodoma, waganga wakuu wa mikoa na halmashauri wamesema mpango wa Wizara ya Afya kuwapatia diski mweko flash diski zilizowekewa maudhui mbalimbali ya elimu ya afya utasaidia utoaji wa elimu hiyo kwa umma kuhusu magonjwa mbalimbali yanayoambukiza na yasiyoambukiza. Wameeleza hayo katika mkutano mkuu wa mwaka wa waganga wakuu uliofanyika mkoani Dodoma mara baada ya Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga sehemu ya elimu ya afya kwa umma kutoa diski mweko zaidi ya 600 kwa waganga wakuu wa mikoa na halmashauri zinazokwenda kusaidia kutoa elimu ya afya kwa urahisi katika jamii.
Tunashukuru sana wizara kwa kutengeneza hizi flash ambazo zina jumbe mbalimbali za huduma za afya kwenye mikoa yetu. Zitatusaidia sana kuzipeleka kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili kuziweka, tunajua vituo vyetu vina TV au runinga. Kwa hiyo itasaidia sana kufikisha elimu kwa jamii kwenye masuala ya afya katika vitengo mbalimbali.
Masomo yaliyoko humu yataenda kuwasaidia sana wananchi wetu ambao wanafika kwenye vituo vya kutolea huduma, lakini pia kwenye community. Masomo yaliyoko humu yanahusiana kabisa na mambo ya kuelimisha jamii kuhusu magonjwa ya kuambukiza, magonjwa yasiyoambukiza na vitu vingine vya kuimarisha afya.
Vituo vingi tumeweka screen za TV kwa ajili ya wananchi wakati wanapata huduma na wanapokuwa wanasubiria kupata huduma mbalimbali. Kwa hiyo wananchi wetu wanazipata hizi elimu katika vituo vyetu na tunashukuru sana.
Tukielekea kisiwani Unguja, Waziri wa Afya Zanzibar Nassor Ahmed Mazrui amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya itaendelea kushirikiana na Shirika la Afya Duniani WHO katika kuimarisha huduma za afya nchini. Zuberi Mgaya anatuarifu zaidi.
Waziri Mazrui amesema hayo wakati akiagana na mwakilishi wa Shirika la Afya Ulimwenguni WHO kisiwani Zanzibar, Dr. Girmay Andemichael mara baada ya kumaliza muda wake wa utumishi. Waziri Mazrui amesema Dr. Girmay alikuwa kiungo muhimu katika kuimarisha sekta ya afya nchini.
Bwana Girmay amefanya kazi na Wizara ya Afya kwa muda wa miaka 10 na amefanya kazi kwa umahiri mkubwa. Tumefanya kazi naye vizuri, alikuwa anatoa mashirikiano mazuri na Wizara ya Afya na tumefanya kazi pamoja kwa miungo mbalimbali. Alikuwa ni kiungo kizuri wakati wa COVID-19, alikuwa kiungo kizuri wakati wa kolera na wakati wa kutoa chanjo za kolera. Alikuwa kiungo kizuri katika masuala ya upatikanaji wa gesi, katika masuala mbalimbali ya afya ya kupunguza vifo vya mama na mtoto, katika masuala. Tumempa shukrani nyingi sana na tumeagana naye leo anaondoka. Ni matarajio yetu kwamba kwa muda mfupi tutapata mtu mwingine ambaye atakuja kuchukua nafasi yake na kuanza safari nyingine mpya.
Aidha, Waziri Mazrui ameiomba WHO kuchukua hatua za makusudi kuisaidia Zanzibar kukabiliana na maradhi yasiyo ya kuambukiza ili yasiendelee kuleta athari, pamoja na kuangalia ubora wa hewa tiba inayozalishwa katika hospitali za hapa nchini kutimiza viwango vya WHO.
Ameahidi kwamba katika ripoti yake ambayo anaiacha hapa kwa anayekuja kuchukua nafasi hiyo, maombi yetu hayo ataingiza na atakabidhi kwa mwenzake na ataandika ripoti hiyo kupeleka katika makao makuu ya WHO kuonesha kwamba hayo hasa ndio mahitaji ambayo Wazanzibari tunayataka WHO tuendelee kushirikiana nao.
Kwa upande wake, mwakilishi huyo wa WHO Zanzibar aliyemaliza muda wake, Dr. Girmay Andemichael ameishauri Wizara ya Afya kuendelea kutekeleza majukumu yake ipasavyo ili kutoa huduma bora kwa wananchi.
So my advice, Honorable Minister, focus on the primary health care, exactly like what you have said. Have more midwives, the community health workers, upgrade their skills and link them with the Health facility for monitoring, for reporting, and then encourage them to do like in Tigray region of Ethiopia.
Nako kisiwani Pemba, wadau wa uchumi wa buluu wilaya ya Mkoani mkoa wa Kusini Pemba wameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwawezesha wajasiriamali waliopo kwenye sera ya uchumi wa buluu ili kufikia malengo yao pamoja na kuendeleza sera hiyo. Taarifa yake Juma Seif inasomwa studio na Esadi Suleiman.
Wakizungumza nje ya kikao cha kukusanya maoni ya kutengeneza wasifu wa uwekezaji katika fursa za uchumi wa buluu kwa wilaya Mkoani, wadau hao wamesema ili kuwa na tija katika sera ya uchumi wa buluu ni lazima serikali kuwashika mkono.
Hali yake bado hali zao ni ngumu. Kwa ni lazima umwezeshe. Mwisho wa siku unamwambia wewe endelea tu kufanya. Siku akipata mafanikio unaenda kumdai kodi. Kodi hiyo ataitoa wapi? Ni lazima kwanza wewe umwezeshe ili umpe nguvu, ili naye awe na hamu ya kukulipa ile kodi kwa furaha, bali na kugombana. Kwa hiyo tunaiomba serikali iangalie wajasiriamali ambao wako kwenye sera ya uchumi wa bluu nini wanakifanya ili wawezeshe kufikia yale malengo.
Lakini pia na hizi taasisi zijenge ushirikiano wa kutosha, na iwe si mwanzo hapa, na baada ya hizi taasisi ambazo zimefika kwetu, lakini ziongezeke zaidi ili kutunufaisha, ili kuinufaisha jamii na kupata maslahi endelevu zaidi.
Mohamed Ali Abdi ni afisa uratibu kutoka uchumi wa buluu, amesema uandaji wa wasifu wa fursa za uchumi wa buluu utafungua milango kwa wawekezaji zaidi kuwekeza katika sekta hiyo.
Mategemeo yetu ni kwamba tutapata ushawishi, tutaweka ushawishi kwa wawekezaji katika nyanja mbalimbali za uchumi wa buluu ikiwemo ecotourism, yani utalii wa kijani. Kwa hiyo hizi sekta Pemba zipo tayari na zinafanya kazi vizuri, lakini uwekezaji kidogo bado ni mdogo. Sasa kwa kupitia kile kile ambacho Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anakipigia kelele ndani ya sera ya uchumi wa buluu, basi tutasaidia kwa kiwango kikubwa kumpa nafasi anayetaka kuwekeza mkoani kuziona zile fursa kwa wepesi, kwa sababu tutaziweka mule, na hili tunazungumzia hapo maendeleo ya utalii, maendeleo ya uchumi wa buluu kwa jumla yatapatikana kwa wepesi.
Kwa upande wake, afisa mdhamini Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Dr. Salim Mohamed Hamza ameeleza haja ya kuandaa mwongozo ambao utasaidia na kurahisisha uwekezaji katika sekta ya uchumi wa buluu.
Hasa kwenye tunaanza na kitu kimoja, uchumi wa bluu, kwamba anayetaka kuja kuwekeza kwenye uchumi wa bluu, wenye wilaya tunajua maeneo yetu, mkulima wa mwani tunajua ili ulime mwani vizuri uende wapi. Kwa sasa tutengeneze dhana ambayo tools ambayo itamwezesha mkuu wa wilaya, mtu wote ambaye anataka kuwekeza katika eneo fulani ambalo linahusiana na uchumi wa bluu, basi kuwe kuna guidelines kwa mtu wa ardhi akitoa kibali cha kumruhusu mkuu wa wilaya aweze kujua kwamba hapa kuna kuja uwekezaji, lakini mwananchi anahitaji kupita sehemu hii, kwa aachiwe sehemu yake, isiyo kila kitu tunafanya nini, tunamkabidhi.
Na kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Pemba ndo kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahasusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA. Jiunge na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463. Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu. Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kutuamini. Na sasa ni wasaa wa kuangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Saadi Suleiman.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Kundi la wanamgambo wa RSF nchini Sudan limewaua raia wapatao 48 katika shambulizi lake la hivi karibuni lililokilenga kijiji kimoja katikati mwa taifa hilo lililoharibiwa kwa vita. Haya yameelezwa siku ya Jumatatu na asasi ya wanasheria wanaofuatilia vitendo vya kihalifu vinavyofanywa na pande hasimu kwenye mzozo huo wa takriban miaka miwili kati ya kundi la RSF na jeshi la taifa. Taarifa ya asasi hiyo imesema raia hao 48 waliuawa siku ya Jumapili pale wapiganaji wa RSF walipokivamia kijiji cha Garfa kilichopo kwenye mkoa wa Kordofan kaskazini, wakachoma moto nyumba na kupora mali. Tukio hilo ni miongoni mwa mengi yaliyofanywa na kundi la RSF tangu Jumamosi iliyopita, na asasi hiyo inakadiria zaidi ya watu 300 tayari wameuawa. Kwenye kijiji kingine cha Shang Alnom karibu na mji uitwao Bara, zaidi ya watu 200 waliuawa kwa kuchoma moto na wengine kupigwa risasi siku ya Jumamosi. Hali ya usalama nchini Sudan imekuwa ya kutatanisha sana miongoni mwa maeneo mengi nchini humo, hali inayopelekea mamia ya wananchi wake kukimbia makazi yao kwa ajili ya hofu ya mauaji ya kikatili yanayoendelea nchini mwao. Kwingineko, Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amefanya mazungumzo kwa njia ya simu na Rais Donald Trump wa Marekani usiku wa kuamkia Jumanne na kumshukuru kwa utayari wake wa kuendelea kuiunga mkono Ukraine katika vita dhidi ya Urusi. Mazungumzo ya viongozi hao wawili yalifanyika saa chache baada ya Trump kutangaza mpango wa kuipatia Ukraine silaha zaidi za kujilinda na kuionya Moscow kuwa itakabiliwa na mbinyo wa kiuchumi iwapo vita vitaendelea. Kwenye tangazo lake lililosubiriwa kwa shauku, Trump amesema Washington itapeleka silaha za kisasa nchini Ukraine, ikiwemo mifumo ya ulinzi chapa Patriot kupitia washirika wake wa Ulaya. Pia ametishia kwamba ataziwekea ushuru wa 100% nchi zinazofanya biashara na Urusi iwapo mkataba wa amani hautopatikana ndani ya muda wa siku 50. Tangu kuingia madarakani, Rais Trump amekuwa akishinikiza usitishwaji wa vita kati ya nchi hizo mbili za Urusi na Ukraine, lakini bado jitihada zake hazijafanikiwa kuzaa matunda ya kusitisha vita hivyo. Hivi karibuni mataifa ya jumuiya kujihami ya NATO yalikutana kujadili mustakabali wa nchi ya Ukraine ili kuiunga mkono, ambapo baadhi ya viongozi walikuwa na hofu ya kutanuka vita hivyo kama wakiunga mkono Ukraine. Na tuzitamatishe habari za kimataifa. Rais wa China Xi Jinping katika mkutano wake na waziri wa mambo ya nje ya Urusi Sergei Lavrov mjini Tianjin amesema nchi hizo mbili zinapaswa kuimarisha uungwaji mkono wa pande zote. Xi Jinping amesema China na Urusi zinatakiwa kufanya kazi pamoja kuziunganisha nchi za kusini mwa dunia na kukuza maendeleo ya utaratibu wa kimataifa kwa kuangazia mwelekeo wa haki zaidi unaofaa. Viongozi hao wawili wamekutana wakati ambapo mawaziri wa mambo ya nje wanahudhuria mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai SCO mjini Beijing. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi ilisema awali kuwa masuala kadhaa yalijadiliwa katika mkutano wa pande hizo mbili, ikiwemo maandalizi ya ziara ya Rais Vladimir Putin nchini China, kuhudhuria mkutano wa SCO pamoja na maadhimisho ya kumbukumbu ya vita kuu vya pili vya dunia. Wakati huo huo, Iran imesema itafanya mazungumzo na washirika wake wa Asia, Urusi na China pembezoni mwa mkutano huo, huku Tehran ikitafuta kuunga mkono kufuatia vita vya 12 vya Israel mwezi uliopita. Saadi Suleiman, Mahaasin TV.
Shukran Saadi Suleiman kwa habari za kimataifa. Na kabla tujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Watu wanne watiwa mbaroni kwa tuhuma za kumteka na kumuua mchimbaji wa madini wa dhahabu wa mkoani Geita. Diski mweko flash diski zenye maudhui ya elimu ya afya kutumika kutoa elimu ya afya kwa wananchi wanaofika kupata huduma za matibabu. Katika habari za kimataifa, wanamgambo wa RSF wamewaua raia wapatao 48 katika shambulizi za hivi karibuni kulenga kijiji kimoja katikati mwa Sudan. Na kwa nukta hiyo ndio tunafika mwisho wa Kapu la Habari. Inshallah pata majaliwa yake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea Kapu la Habari, mimi ni Hilal Sefuri Amin nilokusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Saadi Suleiman. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Billahi taufik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hivi sasa tuangazie utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Jina langu ni Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Na kwa kwanza tuangalie hali ya baridi kwa usiku wa leo. Tunatarajia hali ya baridi kuendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hususan yale ya nyanda za juu kusini magharibi. Na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kwenye joto 8 katika maeneo ya mkoa wa Mbeya pamoja na mkoa wa Njombe. Na mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, hususan katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi, maeneo ya ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa. Ilhali katika maeneo ya ziwa Victoria pamoja na ziwa Rukwa upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya bahari pamoja na ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Na kwa siku ya kesho tutarajia maeneo machache hususan ya mkoa wa Kagera pamoja na Mara kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi pamoja na vipindi vya jua. Kwa maeneo ya mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba tunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku nne zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia kiwango cha chini cha joto kwa nyuzi joto 21 hadi 23. Mkoa wa Dodoma kiwango cha chini ni nyuzi joto 16. Kwa mkoa wa Mwanza kiwango cha chini nyuzi joto 18 hadi 19. Na Kilimanjaro kiwango cha chini nyuzi joto 18 hadi 19. Mkoa wa Mbeya kiwango cha chini nyuzi joto 9 hadi 10. Na mkoa wa Morogoro kiwango cha chini nyuzi joto 16 hadi 17. Na kwa mkoa wa Arusha kiwango cha chini nyuzi joto 12 hadi 14. Na mpaka kufikia hapo kutoka mamlaka ya hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahsusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA. Jiunge na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463. Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu. Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.